Okay, tuhame sasa upande wa Simba, turudi mchezo wa Geita Gold dhidi ya Young Africans. Kwanza uliuona mchezo wa namna gani?
Obviously nilikuwa najua hiyo mechi. Hebu kwanza naomba uelewe jambo moja. Ilikuwa Geita Gold versus Young Africans, au sio? Mwakilishi mmoja wa Confederation Cup against mwakilishi aliyekuwa Champions League, au sio? Ni wakilishi wa kimataifa wa Tanzania, timu zote mbili the same. Ukija kuangalia, watizame Geita Gold vizuri, walifanya usajili kwa ajili ya Confederation Cup na wamefanya vizuri Confederation Cup. Ni ile tu bahati mbaya goli la ugenini linawaondoa, au sivyo? Geita Gold hawakuanza ligi vizuri, lakini kabla ya mechi ya Yanga wameshinda mechi tatu mfululizo. Ina maana tayari wamesharudi on track, wanakuja kukutana na mabingwa wa ligi kuu, au sivyo? Performance ya Geita kwa mwaka jana ilikuwa nzuri sana, sawa. Ukija kuangalia usajili waliofanya, au sivyo? Ni usajili mzuri ambayo ulilenga kwa ajili ya yale mapungufu ambayo yapo kwenye timu. Kocha mmoja kati ya kocha bora kabisa. Nilikuwa naangalia mechi ya Geita dhidi ya Ruvu Shooting. Tunapoenda kutizama timu ni pamoja na uongozi pamoja na walimu, technical bench. Mnajifunza nini kwenye technical bench ya Geita Gold versus Ruvu Shooting? Maswaiba wawili, Fred Felix Minziro, Charles Boniface Mkwasa, two legends of Tanzanian soccer, sawa, ambao wamefanya vizuri club level, national level, na sasa hivi wanafanya vizuri kwenye vilabu vyao pia, kwa maana ya Geita na Ruvu Shooting. Ilikuwa ni bonge moja la mechi ambayo ilichezwa hapa uwanja wa Uhuru. So ukija kuangalia performance ya hao makocha, kwa kutazama performance ya Mohamed Nasruddin Nabi, unaona kabisa kwamba ni mechi aina gani tulikuwa tunaenda kuipata, na tumepata mechi aina hiyo, mechi moja nzuri kabisa ambayo matokeo ndio kama vile tulivyosikia, Yanga anashinda kwa goli 1-0. Ila nilielewa yale matokeo. Yanga wana mechi ya kimataifa ambayo kwa namna yoyote ile wanataka wa qualify kwenda group stage ya Confederation Cup. Wanakutana na nani? Wanakutana na timu inaitwa Club Africain ambayo imetoka kumuondoa mwakilishi wetu mwingine Kipanga Football Club ya Zanzibar, bila bila Zanzibar, 7-0 kule. Zile saba, it's a warning note kwamba sio timu lele mama. Yanga nao wamefanya usajili kwa ajili ya walitaka kufika group stage ya Champions League, sawa. Na hakika wana wachezaji wa kaliba hiyo. Hawajamleta Aziz Ki for no reason, wamemleta Aziz Ki kwa ajili ya group stage ya Champions League. But ndio hivyo tena, maybe tunaweza tukasema combination ya timu imepeleka wao kuondolewa kwenye Champions League, wanakuja wanadondokea kwenye Confederation Cup. Kwa hiyo lazima wachukue wajihadhari na mechi iliyo mbele yao. Kwa hiyo pamoja na kwamba walikuwa wanacheza na Geita, but macho, mawazo, akili yapo wapi? Yapo kwenye qualification ya Confederation Cup. So huwezi ukapata 100% kitu bora ndani ya hiyo mechi. Ndio inapeleka Coach Nabi akaanza na kikosi chake cha pili. Tunaweza tukasema no doubt kwamba wachezaji wengi waliokuwa pale walikuwa ni wachezaji ambao hawatumiki regularly. Wakina Makambo, tumeona kwamba uwezo wa Makambo sio ule tuliokuwa nayo, tunajua mwenye namba ile sasa hivi pale ni Fiston Mayele. But kwa Geita Gold walikuwa hawana cha kupoteza, walikuwa wanahitaji zile pointi 3. But all in all ndio matokeo yamekuwa hivyo, Yanga anaondoka na zile pointi 3. So naweza nikasema kwamba Geita Gold wako on track. Sishangai kuwaona wakirudi kwa nguvu tena. Na ligi ya mwaka huu, naomba ukumbuke kitu moja, Azam TV mzigo wake sio wa kitoto Sheikh. Mtu yoyote anaitaka ile milioni 500, anaitaka milioni 250. Na kadri mwaka unavyoongezeka zawadi nazo zinaenda zikiongezeka. Kwa hiyo kila mtu ile zawadi kaitolea macho, anaitaka. So nikwambie ukweli kabisa, ligi haina urahisi wowote kwa hivi sasa. Yaani ni lazima watapambana sana, vilabu vitapambana mno.
Tukitazama sasa Young Africans kuelekea katika michuano yake ya kimataifa, wanaenda kucheza dhidi ya Club Africain, unaionaje?
Ngoja nikunyang'anya mic sasa. Nisikilize vizuri bwana. Nimetoka kukwambia Young Africans target ilikuwa ni club, makundi club bingwa barani Afrika. Wametereza, hawajaanguka. Wamefanyaje? Wametereza. In capital letters. Tuna spell vipi? WAMETEREZA. Wametereza, au sivyo? Sio kushiriki, walienda kushindana. Kuna kushiriki alafu kuna kushindana. Walienda kushindana kuweza kufika makundi ya klabu bingwa. Sasa wametereza kule klabu bingwa, wanapata opportunity ya kuja kushiriki kwenye Confederation Cup. Kaka, niseme tu Yanga hana sababu ya kutupa matokeo yoyote zaidi ya ushindi kwenye mechi ya duru la kwanza, kwa sababu siku zote, angalia mfano wapinzani wa Azam Al Akhdar walitumia faida ya uwanja wa nyumbani. Sisi tukashindwa kutumia faida ya uwanja wa nyumbani, sio kwa sababu yoyote nyingine. Nikwambie kitu moja, mimi nilisafiri na Azam Football Club kwenda Cairo kwenye mechi dhidi ya Pyramids msimu uliopita, tukafungwa goli 1-0 kule. Yaani unaona discipline ya wachezaji ilivyo kiwango cha juu. Wachezaji wa Azam yani wana discipline shehe wangu, yani mpaka nafsi inaridhika. Lakini ile discipline sasa inawapeleka mpaka wanakuwa wanyonge ndani ya uwanja. Hivi nani hakuchezewa foul? Prince Dube hakupigwa teke kichwani dakika ya 88 ya mchezo. Wale wenzetu jamaa aligusa kidogo kwenye kisigino akagaragara chini, refa akatoa penalty ya kwanza, tukafungwa goli Al Akhdar, au sivyo? Wachezaji wa Azam wangefanya kitendo kama hicho leo tungekuwa tunaongea Azam wako kwenye hizi mechi za nani, za qualification kwenda kwenye makundi, definitely kabisa, kwa sababu tayari walikuwa wanaongoza goli 2-0. Sasa nikirudi kwa Azam, I mean nikirudi kwa Yanga, na kuambia wazi kabisa, Yanga hawana sababu ya kuto kupata ushindi because resources zote are in favor of Yanga. Watakapocheza hapa nyumbani wanatakiwa kutumia ipasavyo hii fursa. Home ground advantage is only kitu ambacho kinaweza kikawaweka kwenye nafasi nzuri, wakavuka kwenda kwenye makundi. Na nikwambie tu, kuvuka kwa Yanga kunapeleka kuongeza zile nafasi za kumaintain nafasi zetu 4 ambazo tunazo kwenye mashindano ya kimataifa kwa msimu ujao. Kwa hiyo ni lazima Yanga wakaze buti kwenye hiyo mechi, hatutaki sababu yoyote.